Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mwezi wa 8 kuanzia wiki ya kwanza nilikuwa mgonjwa kama homa. Kufika wiki ya pili nikadevelop goita. Daktari akaniambia ati niende nipigwe x-ray alafu nifanyiwe operation. Kwa imani nikasema siendi kupigwa x-ray. Nilikuwa na damu ya Yesu kwa nyumba na living water nikatumia. Imagine saa hii siku 3 uvimbe imepotea kabisa, nimepona, naweza kukula chochote.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nikiwa huko Saudi Arabia, pastor, kuna roho ilikuwa inanisumbua. Yaani sijui ni kama ni kifungo. Hiyo kifungo ikikuja ikinikamata hivi, kichwa inaniuma hata siwezi fanya hivi. Na kitu kingine kinakuja hapa tu kama msumari, inanifanya fanya hivi. Kichwa inaniuma hata siwezi kuomba. Hiyo ni wakati ninafikiria sasa wacha niombe, siwezi omba. Lakini mkiwa na hii meza ya Bwana ilipita, nilikuwa nina watch. Sasa ikifika wakati wa meza ya Bwana ninatafuta mkate na maji. Natumia mkate kidogo kama mwili wa Bwana na maji ninatumia kama damu ya Yesu. Unaomba unamaliza na mimi ninatumia, mkitumia na mimi natumia. Tangu siku hiyo sijawahi sikia hiyo roho.
Mpe Yesu makofi mazuri. Thank you. Na kuomba wewe unanitazama kwa TV, choma fea, choma shida, tukutane hapa. Choka na hiyo TV, choka na kukaa kwa kiti na kuniangalia kila siku. Ninasikia watu wanashuhudia, nasikia wanafanya testimony, nasikia wanaona wanaruka tu, naona wagonjwa wanapona. Kila siku nachungulia. Si uje uchukue yako tukutane. Kama Mungu amenibariki muda kidogo, nimejenga hii chuma milioni ya pesa, chuma nyingine wing 2 inajengwa milioni ya pesa, mabati tumeagiza zinakuja. Hii yote unayoona na hii yote compound yote Mungu amefanya. Hatujafikisha miaka 3. Ni neema na kibali na nyota. Hata kwako jiunge na hii madhabahu na Yesu akutendee. Naongea na mtu nyumbani ananitazama, naongea na mtu ng'ambo, nchi za nje, tukutane hapa. May God bless you. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, waliowekwa huru wanakaa kama wenda wazimu na Yesu yuko ndani.